Once again. So mara yangu ya kwanza.
Okay.
So Bongo ni kama nyumbani kabisa.
Okay.
Na this time niko very excited because nimekuja kwa ajili ya my brother MARIOO and I'm excited about usiku wa The Godson.
Okay.
Yeah.
Sawa, Bongo imekuwa kama nyumbani kama ulivyosema muda sio mrefu.
Yeah. Yeah.
Unatamani pia kuishi Bongo?
I think I definitely want kununua nyumba hapa Bongo.
Wacha.
I think nyumba yangu ya kwanza itakuwa ya Bongo, then now later in the 254.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka mara ya kwanza ulisema kwamba umewahi kuwa na mahusiano na mwanaume wa Kitanzania ambaye ni msanii au kumweka wazi. Sasa hivi are you dating Tanzanian guy?
I'm not dating anyone.
Anyone? You still single?
Yeah, siko kwenye mahusiano yoyote.
Mpaka sasa hivi hawakuowi?
Yeah. Kazi zimekuwa nyingi.
Mm.
Like nilipofanya interview ya Hamioe, right after that Mungu alinibariki na opportunities nyingi sana. Na unajua kwenye mahusiano lazima uwe dedicated, uwe na wakati wako umeitenga vizuri. So I think wakati ukikaa sawa, maybe nitaolewa huku huku.
Oh yeah?
Mm.
Okay.
Wewe ni mmoja kati ya presenters ambao wanafanya vizuri Kenya, lakini pia na Tanzania umebarikiwa, unakubalika huku, unakuja kufanya events tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Kuna kipindi ambacho kilitokea kama ilionekana Tanzania hawakupokelewa vizuri Kenya.
Yeah. Mm. Mm.
Ile kwako kama mtu ambaye una mahusiano mazuri na Tanzania, kilichotokea kwa Willy Paul na Diamond Platnumz, kwako ilikuwa na take gani?
Mm. Mm. Nilijihisi vibaya kwa kuwa wote ni wasanii ambao nawapenda sana sana sana, na wakati ambapo event yenyewe ilikuwa inatokea, mi nilikuwa nipo Bongo at the time, so mambo yote nilikuwa naionea kwenye mitandao and everything.
Oh, online.
Na mi naamini ukiangalia watu wa West Africa for example, wana umoja sana. Huwezi jua nani ametokea Ghana, huwezi jua nani ametokea Nigeria. King Promise is from Ghana, but ukimsikiza anasikika kama Nigeria. So wana unity miongoni mwao, na mimi I would wish kiukweli kama Waswahili that sisi wa Kenya, wa Tanzania tukija pamoja, I believe tunaweza tukafika mbali sana sana sana. So yeah.
Kuna ile kasumba watu wanahisigi kama Wakenya wanawatenga Watanzania wakifika nchini kwao. Kuna namna wanakutreat wewe kwa sababu wanakutreat vibaya maybe kwa sababu unakubaliana na Tanzania.
Hapana. Hapana, I think nimshukuru tu Mungu sana kwa kuwa nimepokelewa vizuri nyumbani. Back at home they love me vizuri, na pia hapa Tanzania mapenzi ambayo mmenionyesha, wallahi, yani hata siwezi kuimagine. So mimi nisiwe mrongo, nimepokelewa vizuri kote. Yeah.
Ulipata nafasi ya kukutana na Paula,
Okay, sawa.
Mm?
mwanamke wa MARIOO?
Yes, she's my sister and I can't wait to see her. Alipokuja Nairobi, we had such a good time and ni msichana mpole sana, very beautiful and yeah, her fashion sense yake ni poa sana na pia hana mambo mengi, ametulia, quite chilled.
Kitu gani unapenda kutoka kwake?
She minds her own business. Nampenda sana. Yeah.
Amepata mtoto akiwa mdogo, bado hajaingia kwenye ndoa.
Mm. Yeah.
Pengine na wewe unakuwa inspired, labda upate mtoto
Mm? I wish. Natamani sana sana. Yeah.
na mtu maarufu.
Mm? No, no, no.
Kwa nini?
Okay.
Wacha nisimpangie Mungu.
Okay.
Yeah.
Okay, hapa upo kwa ajili ya MARIOO na moja kati ya comments ambazo tunakutana nazo kuhusiana na nyie watangazaji wa Kenya, mmeonekana kwamba mmekuwa mkitoa support kwa wasanii sana wa Tanzania.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Kwenu hii ikoje?
I think mziki mzuri ni mziki mzuri, na kwanza tukimzungumzia MARIOO amepokelewa vizuri sana in Kenya.
Oh.
Mziki wake ni mzuri sana. Kwanza Nairobi is a big banger ambayo iko kwenye Godson album ambayo amemshirikisha Bien. So mziki mzuri hata iwe ya lugha gani, sisi kama watangazaji hatuna budi than kuchezea the audience vitu ambavyo wanavipenda na wanavikubali.
Hamuoni mtatengeneza mazingira mabaya labda kwa baadhi ya wasanii labda kule Kenya?
I think wasanii hawana shida kwa kuwa pia wao wana push. Kuna equal chance. Unapata tunacheza sana mziki wa Kenya na pia tunacheza sana mziki wa Tanzania. So it's quite equal. Nilivyosema ni Swahili nation to the world. Yeah.
Azeezah, wewe ni moja kati ya watu maarufu sana Kenya ambao wanafuatiliwa sana mtandaoni.
Mm.
Kuna comments ambayo iliwahi kukuumiza kupitia accounts zako?
Mimi ni Mswahili. Ukija na kuja vile unavyokuja. Ukija kwa uzuri na kujibu kwa uzuri. Ukija kwa ubaya, mimi sina muda wa kuchukulia vitu rohoni.
Sasa.
Na kujibu tu hivyo hivyo. Eh.
Nilitaka nikuulize kuhusiana na voice note ambayo inasambaa ya Azziad, ambayo wengine wanasema pengine ni mchezo, wengine wanasema ni marafiki wanafiki.
Mm.
Kwako wewe take yako ni ipi?
Mm. I think kila mtu ana highs and lows kwenye maisha na tunajifunza mingi kutoka kwa experiences za watu wengine. Kwa kile anachokipitia ni dada yangu na I hope anaweza akarecover from that kwa kuwa amefanya kazi nyingi kwenye brand yake mpaka afike hapo alipo. Kibinadamu kuna Pahali tunakosea na kuna vitu vya kujifunza. Kwa kuwa pia mimi nimejifunza from the experience itself. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri wasanii wa Kenya na Tanzania, utawashauri nini?
Tuungane tu. Hawa West Africa pia nao wametuonesha ni kaa wao peke yao ndo wanaweza sikizwa. Pia sisi kama Wakenya na Watanzania tuje wote to push, because tukiangalia msanii kama Bien akienda internationally, maybe performing in London ama performing in the States, akienda peke yake hakuna power. But ukiangalia wa West Africa, Ayra Starr will go, then there's Rema, then there's Asake, then wanafuatana. So pia sisi tukifuatana hivyo, mziki wetu utasikizwa. The fact that they don't understand Swahili sio njia ya kusema mziki wetu haufai. Wewe unaelewa nyimbo zozote za Asake? Lakini si twamsikiza. Kwa hiyo hata sisi, hata kama hawatuelewi, watatusikiza. Mziki mzuri ni mziki mzuri.
Oh, yeah.
Yeah.
Kikubwa cha kuambia mashabiki ambao wako tayari kumpokea tena Godson kwa mara nyingine.
I'm telling you, usiku wa The Godson pale Warehouse Arena itakuwa absolutely amazing. Make sure you tune into EFM. Catch up kwenye digital platform zote, watakuwa wanakuonyesha kila kitu kitakachokuwa kinafanyika pale live. And of course, MARIOO ameprepare sana sana sana, ni msanii ambayo tunafaa tujivunie sana kama wana East Africa. So he's prepared quite the show, na pia mimi nitakuwepo. I know my sister Jackie Charles will also be in the house. So itakuwa show moja kali sana.
Wanakuitaga nani? Ile sauti ya Jaiva
Ati Jaiva wa kike.
Yesaya.
Jaiva wa kike.
Awe.
Ile sauti iko wapi leo ila Jaiva ile?
Huyu mtoto kaniona kati napendeza, kauna dorime hiyo mitungi juu ya meza, ananiangalia huku macho analegeza. We.
Sawa, mimi ningependa kusikia take yako ni ipi. Tumeona kufanyika baadhi ya matamasha Kenya, kwa mfano mwaka jana kama mawili. La mwisho lilikuwa likimhusisha msanii kutoka Jamaica, Shenseea. Likaisha kwa vurugu. Baadhi ya watu wakasema kwamba pakiwa na matamasha ambayo yanahusisha wasanii kutoka nje ya Kenya, mashabiki wa Kenya wanafanya vurugu, lakini mara nyingi matamasha ambayo ni ya wasanii wa ndani sio mara chache kuona pakiwa na vurugu. Ni ngumu sana kuona show za ndani za wasanii wa Kenya zikiwa na vurugu, ila wasanii wa kigeni wakija kwenye show za Kenya kunakuwa na vurugu. Ni kwamba Kenya hawapendi labda show za wasanii wa nje. Wewe kama mtangazaji unaichukuaje hii?
Sio hivyo, kama tungekuwa hatuwapendi, ukiangalia kwenye ratings za YouTube, hatungekuwa tunasikiza kabisa kabisa. I think kama nilivyosema, kwenye vitu ambavyo vinafanyika kwenye maisha, kuna vitu vingi vya kujifunza, especially kwenye event organization, kwenye kuweka security as it should be. Kwa kuwa ni vitu tu havikukaa sawa kwenye hiyo event, because I was there, nilikuwa na host the last event ya Shenseea. Nilikuwa pale and it was quite unfortunate, but a big shout out to Ali Kiba, by the way. Aliendelea kuperform, alikula tear gas, sasa tumemkubali kama Mkenya, lakini aliendelea kuperform. Unajua ndio uwe Mkenya, hata maandamano sahii anaweza akakuja Ali Kiba kwa kuwa asha witness tear gas. Kwa hiyo next maandamano tunataka tuimbie tuki
Au ni kwa sababu mashabiki wa Kenya wanaona mziki wao haupewi nafasi, kwa hiyo wanapokuja wageni.
Not at all. Wakenya ni watu ambao wanapokea wageni sana sana sana. Ukiangalia most of the artists ambao wameweza kupenya sana internationally, the first place wamekuja ni in Kenya, from kina Ayra Starr, kina Rema, Diamond Platnumz mwenyewe, MARIOO anapokelewa vizuri Kenya. MARIOO siku ya kwanza ya hiyo event aliperform quite exemplarily well, like for almost 1.5 hours, na alipokelewa vizuri sana. Tuseme tu tuna kazi ya kufanya kwenye event organization na kuongeza security zaidi, na pia sisi kama mashabiki tusiwe too excited, mnataka kuingia kwenye events bila kiingilio.
Okay, kwenye Godson kuna ngoma gani ambayo pia unaielewa, yani ukisikizaga yani unasema dai bana MARIOO ameua sana?
Yeah. Nikichagua moja nitakuwa mnafiki sana. Mimi napenda tuseme tatu basi.
Basi hata tatu. Yeah, okay.
Why featuring Harmonize. Of course mimi ni demu wa Nairobi, so Nairobi na Bien.
Wangu.
Eh?
Wangu.
Wangu. I also love Unanichekesha.
Okay.
Unanichekesha is one of my favorite tunes kabisa kabisa.
Na Nairobi, ah?
Yeah.
Wewe ni Mnairobi lakini unaongea Kiswahili vizuri sana.
Kwa kuwa nyinyi mmenipokea vizuri, nimekuja huku sana, nimekuwa kama mbongo kabisa.
Wewe kwenu Nairobi, kwa Mombasa?
Hautokei Mombasa?
Eh? Mi ni Mswahili Mbajuni kutokea Lamu, lakini nimekulia Nairobi my entire life.
Nikajua wewe Mdigo.
Ha, jamani, okay.
Eh?
Karibu sana. Huyu Mdigo ndio maana nasema hivyo.
Asante. Ndo Mdigo. Ah, basi
Eh.
Eh.
kakaangu.
Hana lolote.
Eh.
Asante.